Maeneo yetu haya, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tulishawaipoteza watu 7 kwa ajili ya maporomoko. Nishukuru sana ofisi ya makamu wa rais kwa kuweza kuliona jambo hili kwamba tukizalisha hii miti tukigawia wananchi kwa ujumla tutapanda miti, na hasa tatoa angalizo kuzingatia sana kupanda miti pembeni mwa mito, lakini pia kwenye makazi ya watu wagawiwe miti bure kuweza angalau kupunguza haya majanga ya maporomoko, lakini hata huu upepo.
Shukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango kwa kutoa fedha nyingi zaidi ya milioni 200 zimetolewa kwa ajili ya kurejesha uoto wa asili. Ni heshima kubwa sana tumeipata Wanampimbwe na kata ya Mamba, Mheshimiwa, kata ya Mamba pamoja na Kasansa. Daktari Philip Mpango ameona kwamba huku tumekuwa waharibifu wakubwa sana wa mazingira. Sasa ameamua kutoa fedha kwa ajili ya kusimamia miradi hii. Rai yangu mimi kwa wenyeviti wa vijiji na vitongoji, baada ya miti hii kukamilika kufikia wakati wa kupandwa, hii miti igawanywe kwenye daftari kwa kuandikishwa jina kwa jina, mtu kwa mtu, na sio hiari, kwa sababu madhila na madhara ya mafuriko, madhila na madhara ya kukatika kwa mlima huko mlishapata, na mheshimiwa ameshasema kwamba tayari kuna watu walishaathirika hapa. Kwa nyie hamfundishwi, mnajua madhara yake.
Mheshimiwa Rais anahangaika kutafuta fedha, lakini anapozileta fedha zina watu ambayo wanazisimamia fedha hizo. Kwa hiyo ukiwapata wasimamizi wazuri wanaweza kusimamia fedha hizo na zikaleta tija kwa wananchi, ni jambo jema na ni jambo la kushukuriwa sana. Kwa sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunaridhika sana na uchapaji kazi wa mkuu wa wilaya lakini na mkurugenzi.
Swala la upandaji miti, kila mmoja sasa hivi ndani ya nchi yetu anajua umuhimu wake, lakini sisi watu wa Mpimbwe tunajua umuhimu zaidi kwa sababu tumeshaishi maisha ya ndani ya miti na vile vile tumeshaishi maisha nje ya kuwa na miti. Sote tunajua mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya mazingira duniani ni makubwa. Maeneo mbalimbali yameshaathirika. Sisi wenyewe maeneo yetu ya Kasansa tunapokea hapa historia ya kwamba miaka michache iliyopita ilizungumziwa vile vile kwamba kulikuwa kuna changamoto kubwa na ni kama mlima unaambiwa ulisogea na watu waliathirika sana. Kwa hiyo upandaji wa miti katika maeneo, katika halmashauri nzima, lakini hasa katika kata ya Kasansa na Mamba ambayo ndio ni miongoni mwa kata zinazozunguka katika mlima huu wa Liamba Lya Mfipa ni muhimu sana.